Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Rwanda hapa nchini Eugene Kayihura, ambapo amemwahidi kuwa Tanzania itaendelea kushirikiana na Rwanda. Akizungumza na balozi Kayihura ofisini kwake jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameahidi kuwa serikali ya Tanzania itaendeleza ushirikiano uliopo baina ya nchi hizo mbili. Amesema nia ni kushirikiana kwa pamoja kwa kuunganisha wafanyabiashara kwa kutumia bandari ya Dar es Salaam na reli ya kati ambayo itajengwa kwa kiwango cha kisasa ili ziweze kubeba mizigo mingi na kwenda na kwa mwendo wa kasi. Kwa upande wake, balozi wa Rwanda hapa nchini Eugene Kayihura amesema Tanzania na Rwanda ni nchi marafiki na zinafanya kazi kwa pamoja, na nchi ya Rwanda iko tayari kushirikiana na Tanzania kikanda na kimataifa. Amesema Rwanda itatumia bandari ya Dar es Salaam na Mombasa, na taifa hilo linashukuru kwa namna ambavyo bandari ya Dar es Salaam inaboreshwa, kwani Rwanda inafaidika kwa vile mizigo mingi karibu asilimia 75 husafirishwa kupitia bandari ya Dar es Salaam. Kamati ya Bunge ya Jumuiya ya Afrika Mashariki inayoshughulikia masuala ya kikanda na utatuzi wa migogoro imekutana jijini Arusha kufanya maandalizi ya kuanza kutatua mgogoro wa masuala ya kisiasa unaoendelea nchini Burundi kwa kuzikutanisha asasi za kiraia na haki za binadamu. Katika mkutano na waandishi wa habari mjini Arusha, mwenyekiti wa kamati hiyo ambayo itakutana kwa siku tatu, Abdalla Mwinyi, amesema kamati hiyo imepokea maombi kutoka kwa asasi mbalimbali za kiraia ambazo zimetaka kuwepo kwa juhudi za dhati za utatuzi wa mgogoro huo.
Mjumbe wa kamati ya Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki inayoshughulikia mambo ya kikanda na utatuzi wa migogoro wanakutana jijini Arusha, ikiwa ni makao makuu ya jumuiya hiyo, katika mkutano wa maandalizi ya kukutana na asasi mbalimbali za kiraia kujadili mgogoro wa kisiasa unaoendelea Burundi. Mwenyekiti wa kamati hiyo Abdalla Mwinyi amesema anatarajia kufanya mazungumzo ya pande zote ikiwa ni pamoja na serikali ya Burundi, asasi za kiraia, taasisi zisizo za kiserikali kuhusu machafuko yanayoendelea nchini Burundi, na kisha watawasilisha ripoti katika bunge la jumuiya hiyo.
Wadau wote, taasisi na asasi ambazo si za serikali, asasi ambazo zinashughulikia masuala ya haki za binadamu, utawala bora, demokrasia na masuala ya namna hiyo. Baada ya kuwasikiliza watu wote, tutatayarisha ripoti ambayo tutaifikisha ndani ya bunge kama ripoti yetu na mapendekezo yetu, ili bunge lizungumze na litoe maazimio ambayo yanaendana na hayo ambayo tutakayoyapata.
Pia amesema amepata barua rasmi toka serikali ya Burundi ambayo imeomba kuja kufanya mazungumzo na kamati hiyo baada ya tarehe 18 mwezi Januari.
Tumepata barua rasmi kutoka serikali ya Burundi ikituambia kwamba itaweza kuja kuzungumza na sisi baada ya tarehe 18 mwezi huu. Sasa maamuzi yetu kama kamati ni kuwasikiliza wengine wote, alafu tutapanga tarehe mwafaka baada ya tarehe 18 ambayo tutawapa fursa serikali ya Burundi kuja kusema upande wake. Maana katika jambo lolote lina pande mbili, lazima usikilize upande mmoja, usikilize na mdau mkuu ambaye serikali ya Burundi tutawasikiliza, na sina shaka yoyote kwamba maendeleo na mchakato utakwenda kama vile ambao tumeupanga uende.
Mwenyekiti huyo amesema lengo la kamati hiyo ni kuzishawishi pande zote mbili, ikiwa ni pamoja na serikali kusitisha mgogoro, kufanya maamuzi yatakayozuia mauaji yanayoendelea, na pia amesisitiza kuwa kamati hiyo haipo kwa lengo la kumhukumu mtu. Mgogoro huo unatajwa kutokea kutokana na kiini cha muhula wa tatu wa uongozi katika nchi hiyo ya Burundi, hali ambayo imezua machafuko. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.